Habari za muda huu mtazamaji wa Tumaini Television popote pale ulipo, nikukaribishe katika uchambuzi wa magazeti, na hii leo tuna gazeti pendwa la Tumaini Letu ambalo hutoka kwa wiki mara moja siku ya Ijumaa ambapo hupata gazeti hili. Na katika gazeti hili la Tumaini Letu siku hii ya leo, kama linavyoonekana ukurasa wake huu wa mbele ukiongozwa na kichwa kisemacho Wakristo itambueni hadhi yenu ya kimungu, ndivyo linavyoandika katika kurasa wake huu wa mbele. Mbali na habari hiyo, pia kuna habari inayosema kwamba Kardinali Pengo anasema kwamba alishiriki mchakato wa Padri Jordan kuwa mwenye heri. Lakini pia gazeti hili kuna habari picha ikimuonesha kwa maana kwamba ni picha ya masikitiko, ni kuhusiana na yule mwanzilishi wa Radio Tumaini kwa maana kwamba Father Francois, ambapo hapa habari yake iko mbele ikisema kwamba Buriani msela wa kijiweni, huyo ndiye ambaye alianzisha Radio Tumaini, redio yako ya ujirani miaka hiyo ya 96. Mbali na habari hii, pia katika gazeti hili ukurasa wake wa mbele kuna habari picha ikiwaonyesha waamini wa parokia ya Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu wakiwa katika kanisa wakati wa adhimisho la misa takatifu ya Dominika, ambayo misa hiyo iliongozwa na askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Lakini pia kuna habari ikisema kwamba watakiwa kulipa deni la Monsinyori Mbiku. Habari hii ipo katika ukurasa wake huu wa nne, ambapo unaenda kuipata na jinsi ambavyo ilivyoandikwa, naamini utaifurahia kile ambacho kimeandikwa katika habari hii. Nikiachana na ukurasa huu wa mbele, tuende katika kurasa za ndani za gazeti hili la Tumaini Letu. Katika ukurasa wake wa pili, habari zikiwa zimeendelea, Wakristo itambueni hadhi ya kimungu ndio ambayo iko katika ukurasa wake wa mbele, lakini katika ukurasa wa pili ndio imeandikwa kiundani zaidi. Pia kuna habari ikisema kwamba mratibu Charismatics Kristo Mfalme awapa somo waamini. Pia kuna habari ikisema kwamba vijiji vipandishwa hadhi kuwa miji, habari ikitoka huko Rukwa, wajasiriamali wafundwa kuhusu biashara. Pia habari ipo katika kurasa wake wa tatu wa gazeti la Tumaini Letu. Katika kurasa wake wa nne gazeti Tumaini Letu, wabunge wataka huduma bora TBS, ndivyo inavyoandika gazeti la Tumaini Letu, habari ikitoka huko Dodoma. Pia kuna habari watakiwa kulipa deni la Monsinyori Mbiku, habari pia tumeiona ukurasa wake wa mbele, lakini mwendelezo ikiwa katika ukurasa wake huu wa nne. Ukurasa wa tano wa gazeti hili, mchungaji afafanua siri ya utoaji kwa waamini, pia wameaswa katika siri hiyo ya utoaji. Pia kuna habari nyingine ukurasa huu wa tano, Pro Life yataka kina mama wenziwe kwa kuleta uhai, wahandisi wapewa changamoto, habari ikitoka huko mkoani Dodoma. Katika ukurasa wake wa sita gazeti Tumaini Letu ni habari mbalimbali za Mashariki ya Kati, lakini pia ni habari za kanisa kutoka nchi mbalimbali, ambapo katika ukurasa huu wa sita kuna habari watu wenye silaha wamuua katekista huko Nigeria, lakini pia kuna wito umetolewa waandishi wa habari kweni wa kweli. Wito umetolewa, habari kutoka huko Ouagadougou, Togo. Maaskofu wataka kongamano la kitaifa, pia habari hii ikitokea huko nchini Nigeria. KCCB yapongeza uamuzi wa serikali, habari kutoka Nairobi nchini Kenya. Caritas huko Kenya nako yasema kwamba zafanya tafiti matokeo ya Laudato, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tumaini Letu ukurasa huu wa sita. Mbali na habari hiyo, pia kuna habari kutoka huko Malawi, Padri Chifukwa askofu mteule, habari kutoka huko Lilongwe, Malawi. Katika ukurasa wa saba ni maoni ya mhariri kama yalivyoandikwa ikisema kwamba buriani Padri Francois tutakukumbuka, ndivyo anavyoandika mhariri katika gazeti hili la Tumaini Letu. Lakini pia kuna habari ya mtazamo, TRA iongeze ubunifu ukusanyaji wa mapato, pia utaipata habari hii katika ukurasa wa saba gazeti la Tumaini Letu. Tukienda katika ukurasa wake wa nane gazeti la Tumaini Letu ni habari za kimataifa zikiendelea.
Papa aonya mapigano Israel na Palestina, habari kutoka huko Vatican. Pia kuna habari ikisema kwamba Papa amteua Mjestwi askofu Hong Kong, habari pia ikitoka Vatican. Myanmar yatakiwa kudumisha imani pamoja na umoja. Mapadi 160 kufa kwa korona India ni pigo, habari pia ikitoka Vatican. Ndivyo linavyoandika gazeti la Tumaini Letu ukurasa wake huu wa 8, habari za kimataifa. Katika ukurasa wake huu wa 9, chimba chimba historia ya kanisa na kama anavyoandika gazeti hili pia kuna habari kusema kwamba tafakuru ya somo la Injili Dominika ya Pentekoste kama ilivyoandikwa na Padri Gaston George Mkude, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tumaini Letu katika ukurasa wake wa 10, Injili ya Dominika ya Pentekoste, makala hii. Lakini pia ukurasa wa 11 ni chemsha bongo. Hapa kuna picha mbalimbali zikaonyesha wale walioshinda wakikabidhiwa baadhi ya zawadi ambazo wameshindwa katika chemsha bongo ya Dominika kwenye gazeti hili la Tumaini Letu. Basi utafute ili ujue ni nani ambaye amejishindia katika chemsha hii ya chemsha bongo ya Tumaini Letu. Tukienda katika ukurasa wake wa 12 na wa 13 ni habari katika picha, maana kwamba matukio ya picha yakionyesha matukio mbalimbali, lakini hapa pia kuna tukio likimuonesha askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi katikati akiwaaga viongozi wa halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu baada ya adhimisho la misa takatifu ya kutoa sakramenti takatifu ya kipaimara, ambapo mwenye shati jeupe ni paroko msaidizi wa parokia hiyo Padri Liberatus Mapendo, na picha zote hizi zimepigwa na mpiga picha Yohane Kasose kama linavyoonekana gazeti hili ukurasa wa katikati, ukurasa wa picha katika ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13, ndivyo linavyojinasibu katika ukurasa huu wa picha. Tukiema hapo tuende katika ukurasa wa 14 na wa 15. Gazeti la Tumaini Letu tunaelezwa kwamba walezi Utatu Mtakatifu, jifunzeni kwa Mtakatifu Yosefu. Hii ni makala ambayo imefika katika awamu ya pili katika gazeti hili la Tumaini Letu ukurasa huu wa 14, lakini pia ukurasa wa 15 Mtakatifu Filipo Neri, kuna makala yake hapa, maisha ya watakatifu wa wiki katika gazeti hili wiki hii wamemwangazia Mtakatifu Filipo Neri ambayo ukipata gazeti hili utajua maisha yake yalikuweje. Katika ukurasa wa 16 na wa 17 chimba chimba ya historia ya kanisa, mafundisho ya dini. Katika gazeti hili wiki hii tunaangalia jimbo Katoliki la Mbinga, ambapo chimba chimba hii kama kawaida inaendeshwa maana kwamba inaandikwa na Askofu Method Kilaini, ndivyo anavyoandika katika kurasa huu wa 16 gazeti la Tumaini Letu, na kama tunavyoona ndivyo tumeangazia jimbo Katoliki la Mbinga. Lakini ukurasa wa 17 ni majibu na maswali yako kutoka kwa Monsinyori Mbiku, marehemu Monsinyori Mbiku. Hapa kuna maswali mengi ambayo wameuliza na kipindi cha uhai wake ameweza kuwajibu, ambapo hapa kuna swali kusema wengi hawajui maana ya sala, lakini hayati Monsinyori amefafanua zaidi katika gazeti hili ukurasa huu wa 17. Mbali na habari hiyo, pia ukurasa wa 17 kuna saikolojia ya malezi kama inavyoandikwa na Dr. Mkwabi Sabasaba, ambapo katika gazeti hili tunaiangazia mfumo wa mwanamke anavyowathamini wanaume, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tumaini Letu ukurasa huu wa 17. Tukienda katika ukurasa wake wa 18 kutoka parokiani kwako, hii leo tunaangazia Dominika ya kupaa Bwana mbinguni, na Dominika hii ni ya parokia Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo hapa kuna picha mbalimbali zikionyesha matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea katika Dominika hiyo. Ni kujuza kidogo tu katika picha hii ya kwanza anaonekana askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akiwa katika picha ya pamoja na vijana waliopata sakramenti takatifu ya kipaimara wa parokia Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu jimboni humo. Ndivyo linavyoandika Gazeti hili katika kutoka parokiani kwako. Lakini katika ukurasa huu wa 19 ni makala ambayo inaandika imani katika vijito vingi kutoka chanzo kimoja cha chemichemi, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Pia inaonyesha picha hapa ya Baba Mtakatifu Francisco akimbariki mmoja wa waamini wakati wa ziara yake ya kichungaji nchini Iraki aliyoifanya hivi karibuni. Gazeti hili la Tumaini Letu ukipata utaweza kusoma kwa undani zaidi nini ambacho kimeandikwa katika makala hii ya imani katika vijito vingi. Katika ukurasa wake wa 20 na 21, 20 na 21 ni tunaangazia makala kuhusiana na tuition, lakini pia kuna makala inasema kwamba ni vyema kukubali ukweli katika maisha, na makala hii imeandikwa na Bloni Sunza. Ukipata gazeti hili utasoma nini ambacho amekiandika kwa undani, lakini kichwa chake cha habari kisema kwamba ni vyema kukubali ukweli katika maisha. Na katika ukurasa wa 21 ndio ile makala ambayo imeandikwa na Martin David Kuanga kuhusiana na Buriani Msela wa Kijiweni. Kama nilivyokujuza pale awali, katika ukurasa wa mbele ni marehemu Padri Jean Francois. Makala yake hii ipo katika ukurasa huu wa 21 na imeandikwa na Martin David Kuanga katika ukurasa huu wa 21, jinsi anavyomfahamu, na si vibaya ukipata nakala hii ujue nini ambacho amekiandika katika makala hiyo. Na nihitimisha katika ukurasa huu wa michezo, ukurasa wa michezo ambapo linaandika kwamba Samatta kurejea ligi kuu ya Uingereza kwa maana EPL, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini pia kuna habari kusema kwamba Jongo na Mwakinyo kufa au kupona, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Mbali na habari hiyo, pia kuna habari kusema kwamba Edna Lema ampa mbinu Asha Masaka, ndivyo gazeti hili linavyoandika habari za michezo na burudani. Lakini pia kuna habari za msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ujue nani ambaye anaongoza na nani ambao wako chini ambao wanashuka daraja katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mtazamaji, nikushukuru kwa kuwa nami. Jina langu ni Frank Godfrey. Tafuta gazeti hili la Tumaini Letu ambalo bei yake ni shilingi 1000 tu. Unaweza kupata katika parokia mbalimbali ambalo utapata habari mbalimbali za kanisa, michezo, makala mbalimbali ambapo utaenda kujionea yale ambacho pia picha mbalimbali ambazo zimepigwa katika parokia mbalimbali. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine. Naitwa Frank Godfrey na kuaga kwa heri kwa sasa.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.